Hi guys, I am Cynthia and welcome to the channel. This is Different Corner. Here we talk about everything about a youth. We discuss Christianity, we discuss everything, sex, maybe relationships. So today we have a very interesting topic. We are going to be talking about how girls are getting pregnant at a very young age. Some of them are HIV positive. And so we are asking ourselves, who do we have to blame? I have guests. So please like and subscribe to the channel. And the channel is CJ Peter at 254. Thank you very much, and we love you guys a lot. Hi guys, welcome to the channel. I am Cynthia and this is Different Corner. So today I have very awesome guests and their names.
I'm Sharon.
I'm CJ Peter.
And we have a very interesting topic today. We are talking about, we have recent cases of girls getting pregnant and some have HIV at a very young age, maybe teenage years, and it's so sad. So today we are seeking opinions from Sharon and CJ and see what they think about all this. And I think it's a good idea because we are the youth and the ones who are younger than us are the ones who are getting these diseases and the ones who are getting pregnant. So we want to know your opinions. What do you think about this whole issue? Who do you think we should blame? Who do you think we should run to and tell them this is all your fault? So Sharon, your first opinion?
According to me, both the parents and the children are supposed to be blamed because the way I'm raised, we are not all raised the same way. We are raised differently. Like kuna wazazi hawezi kalisha watoto chini waambie haufai kufanya hivi, na kuna wenye watawakalisha lakini hawatawaambia when you have sex you are going to get pregnant. When you have sex you are going to have HIV or AIDS. So according to me, both, because even some children, yes, they receive the talks from their parents, but they just choose to not to listen to them.
So I think we should go back just to sex education. I think the parents are not teaching the children what you just tell people. You tell your kid, you should not do this, you should not go this, men are what, women are this. So what do you think about that as a man, CJ?
Unajua kama mimi kwanza kama mwanaume, ili janga umezungumzia mimba, nimeona umezungumzia ukimwi, unaona? Hii ukimwi ni yetu. Na pia watoto pia ni wetu. So unajua ukiambia mtoto labda asifanye hivi, hiyo ni kama kumshitumu kwa sababu hatafanya, unaona? Lakini inafaa unamwacha yeye mwenyewe anaonja. Kwa sababu ukimkazia ukisema, "Oh, usifanye hivi, usipige selfie, usikuwe na huyu, usikuwe na yule," atatamani kwa nini ananikataza? Unaona? So lazima unamwachia hiyo freedom. Anajua akipata ukimwi kuna dawa.
So CJ, una support tuachilie tu watoto, tusiwaongeleshe, tuachane tu nao wafanye vile wanataka.
Watoto waacha waishi venye inafaa. Tuachane.
Na sasa for example mtoto wako amepata mimba, amekuja hapo ako na ball na ako HIV positive, una support tu akaivo like ni sawa alipata, ulimwachilia apate, so uko sawa, mtibu ukimwi na ule mtoto.
Sasa si hata mimi nitalea kwa sababu najua mtoto si atakuwa ni mtu mkubwa. Atalea. Unaona? So nitakubali.
Mtoto wa 16, 14 ni mtu mkubwa.
Kama anabeba mtu, wacha abebe.
Sharon?
Na disagree naye kabisa. Hakuna venye ukiwa kama mzazi ukiambiwa mtoto ukihave sex utapata ball. Hakuna mtu na akili yake mzuri atataka kufanya. Like provided umemwambia ukifanya hivi utapata hivi, hakuna venye ataenda hiyo njia. Lakini ukishamwambia haufai ku have sex, atakuwa ni ile curiosity. Nikifanya hivi nitafanya nini? Yeah, so si agree na yeye.
So hapa tunasema tu, huyu anasema tuwaachilie, usiwaambie anything. Guys, huyu anasema tusiwaambie kill anything. Fanya wewe vile unataka, ukisikia uji nice akulete mtoi hapo mtalea, eh?
Wajibambe.
Unajua sijashika hiyo part, like we uko willing, umepata girl child, tuseme yes girl child.
Girl child.
Umepata girl child ako 14 years. I think huyo mtoi ako 7 plus 8 hapo. Amekuja amekuwa na ball during this season and then amekuja ametest ako HIV positive. Wewe unasema uko sawa na hiyo story juu anaweza kubeba mtoto ako grown up.
Ya, unajua kama aliweza kubeba mapenzi, sidhani kama mtoto atamshinda kubeba.
Huyu ni mtoto ajui kenye anafanya, like ni mtoto akili zake bado ni ndogo.
Na alijuaje?
Hukumsomesha. Guys, me, I support that you should tell your kids. Like, tell your kids, sit them down, teach them what you tell them, mwambie leta nani Wamboi kuja hapa, kuna story kama hii at the right age, that is because like social media is exposing kids to a lot of things, a lot of stuff out here. We have pornography videos, we have our celebrities are just doing everything they want and they are portraying that to our children. So I do not support CJ at all. Talk to your kids.
Then CJ, like as a parent, ukikataa kuongelesha mtoto na like ashapata ball, atakublame kwa sababu hukumkalisha chini ukamwambia ukifanya hivi utapata hivi.
Exactly. Exactly.
So like utakuwa wewe ndo kublame, mtoto hana blame yote juu haukumwongelesha. You did not take your time ukamkalisha chini ukamwambia ukihave sex utapata ball, ukihave sex utakuwa mgonjwa. Yeah.
So unajua upande wangu mi kwanza na support vijana kwa sababu siwezi, we unafaa kuongea na yule mtoto wa kike. Kwa hivyo mi nikianza kumwambia masuala ya mimba itakuwa ni kama namtaka tena yule mtoto. So we ndio unafaa kama mzazi wa kike unafaa kumwelewa mtoto wako wa kike. Mi ni deal tu na wa kiume, nijue asipande huku ama asipande kule.
Lakini si kijana unafaa kumkalisha chini, unamwambia achana na wasichana wa wenyewe, achana na wasichana wasome, we soma. Kuna dem atapata ball, apate ugonjwa, chali pia atapata ugonjwa.
Alafu pia si lazima ikue mama ndo anaongelesha watoto wa kike, kwa sababu unaona kama mtoto wa kike akiongeleshwa na baba atajua baba ako na point, kwa sababu anajua venye akili za wanaume zina work.
Exactly. Zina. Ehe.
Kwa hivyo like msichana akiongeleshwa na mama atakuwa like mom hajui chenye anasema, lakini the moment baba ameketi chini akaongelesha mtoto wa msichana atajua ako na point, juu anajua mahali ametoka na anajua venye like anamuelewa zaidi.
So tuseme both of us tunaiblame on our parents. Tunaiblame on parents and sisi.
Yeah.
Because like mimi na take issues kama kuna watu wanasema on social media like huyu msee, huyu mtoto amelelewa at a very poor background. So wengine wao madem wamekuja wamenunua chipo, wamefanyiwa, wamenunua kiatu mpya ina trend, wamenunua trao mpya. Ndio maana imefika point anasema acha nilale na huyu mwanaume or something like that. So like don't you think pia kuna apart from these kids and these parents, society iko na problem ama hata government, because hawa provide the right environment ya kuprovide enough needs for these kids? Ama nyi mnaonaje?
According to hiyo ya kukosa resources, kama mtoto kama amekosa juu mzazi hana uwezo, hiyo haimaanishi lazima atafute huko. Kuna vitu zenye si lazima ukuwe nazo. Provided uko na kitu ya kuvaa, si lazima uvae chenye ina trend. Provided unapata chenye unafaa kukula na mzazi amekukeep poa, haufai kutafuta vitu nje.
Hiyo ni strong point, lakini we are all different.
Yeah.
Mi naweza kuwa na crave kitu ingine, unaona? And then I think even the men hapa wako na shida because nyinyi mna hunt for ile need yenye imekosekana kwa life ya dem. Huyu mtoi unaangalia ni nini amekosa sahii enye mzai wake hawezi mpea, so una decide, tuseme amekosa kupewa such a trao yenye alikuwa anataka, so una decide nitamprovidea hii ndio nipate kenye nataka. So mi to some extent naweza blame sana the boy child. So let's do this. After the break we're going to discuss that. So please acha tukunywe ka juice kidogo, tunarudi. So guys, welcome back. Sharon na CJ.
Mimi nimekataa kabisa. Mtoto unajua kama umezaa kwanza, hiyo ni kama mbegu umepanda. Imee. Kuna ile inatambaa kama kimisieveve kwa lugha ya Kiluhya, zile wanatengenezanga nini nayo hii omohenya.
Okay.
Huku mnaita hii kitu ya green green alafu imemondwa na mwiko. Inaitwa amuijui mukimo.
Oh, okay.
Hiyo sasa.
Oh.
So wacha mtoto atembee, atambae, atambae. Akipata ni mzuri, mzazi nitafurahi.
Utafurahi
Hapana, kila kitu iko na wakati wake.
Hakuna wakati hapo.
Hakuna, hapana.
Unajua kama mtu
mtoto wako 14 na ako tayari kupata mimba?
Hiyo si.
hey, si akona tumbo. Kama tumbo iko sina beba.
Hapana.
Hey,
Hapana.
Hapana, CJ.
ndiyo ni ukweli kabisa.
Sasa utamsaidia kulea mtoto?
Si anatafutia huku na mimi natafutia huku. Collab.
Kwa hivyo asimalize shule, aanze kufikiria mambo ya mtoto na hajamaliza shule.
Sharon, I think huyu hata tuko on the wrong page. Wewe unaongelea mtoto wako ama mtu una date ako 14?
Si huyo mtoto mwenye umesema.
Mtoto wako mwenye umezaa ama mtu mwenye una date ako 14 years?
Wewe unataka wangu ama mwenye nimezaa?
Mimi nasema mtoto wako mwenye umezaa.
O wangu. Hey! Alete. Kwanza unajua 14 akianza kuleta mahari hizo ng'ombe nini?
Na kama kijana amekataa mtoto si wake.
Hit and run, anamkana kabisa. Alafu mtaanzia wapi?
Huyo mtoto unaona akizaliwa, pia yeye ataenda hivyo hivyo. Alete kengine na kengine. Alafu hiyo Biblia itakuwa inajaa vizuri kabisa.
Hapana.
Mimi
Pia hiyo Biblia yenye unasema inasema kila kitu iko na wakati wake.
Exactly.
walisema to multiply. Kwani nyinyi mnafanya minus ya nini? Mnaweka watoto wenu.
Tuna multiply lakini si at the right time.
At the right time
Hakuna time, na ukikufa hiyo right time itakuja aje?
Acha nikwambie, unajua health wise guys, if you don't know that, health wise, as at the age of 14, 15, 16, I think around that age, giving birth is a problem.
Health wise.
Normal birth, it can kill that woman or that child.
italeta complication.
Haiwezi.
Inaweza muua ama ihamata mtoto.
Hii kitu pia inategemea na malisho.
What's the need?
Mtu unaona mtoto akizaliwa miezi akiwa na wiki 3, anza kumpea uji ya mahindi, ya wimbi, ndio atabeba ujauzito wowote hata kama ni wa ndovu.
Sasa wewe ukianza kulea mtoto unamlea vile atabeba ujauzito at 14.
Unamprepare, hiyo ndio kumfunza malezi ya kwa
Unamfunza apate mimba at a young age.
yani ni kese, ni silaha. Unajiandaa, ni kama uko hivyo. So unaonanga ule ukule China watoto wao tai chi tai chi, so pia unamuonyesha
Kwa hivyo wewe hadi ukizaa mtoto ulikuwa unamlea ndo alete wengine, hadi angalii mbele
Ehe. Hata nyuma asiangalie.
Huyu mtoto ako 14 amepata mimba. Alafu amepata huyu mtoto. Masomo yake unajua imeishia hapo.
Na si bora kama atalea si nini ako sawa, kwani masomo itasaidia nini hapo? Kuna watu wamesoma na hawana kazi.
Sijui ni wa century gani?
Century.
We ni wa 21st ama 19?
Karine.
Unajua naona kama we ni wa watu wale wa mademu unapata ni wa kupika tu kwa nyumba alafu ni hivyo.
na kuzaa, kulea kuzaa, kubaki kwa
Na kuzaa na ni hivyo.
Ehe.
Wewe ni wa huko, tulitoka huko tafadhali, tuko
nyumba, hapana.
Hiyo ni mzuri kwa sababu saa hii unajua kuna watu ambao wamesoma hawana kazi, wamesoma ni wezi.
hapa.
So wacha waachane na masomi.
Kila mtu anakuanga na different luck yake. Everyone anakuanga na shining cloud yake at different times.
Alafu pia nyinyi wanaume hakuna venye mnataka mkioa mtu saa zote nipe, nipe, nipe.
Aya.
Akipata at least akimaliza shule anaweza pata kazi na atajitafutia. Si saa zote anakuja anakuambia nataka nataka.
Nyinyi kwanza wanawake, mimi siwezi ruhusu msome kwa sababu mkisoma mnaturingia sana, hata hizo vitu kupeana inakuwa shida kabisa.
Hapana, si mambo hadi na maringo.
So nyinyi mpewe tu mimba mkiwa 14, mnachapa mnachapa tukisonga.
Hapana, pia nyinyi hamtaki kuitishwa vitu. Hamtaki, hamtaki, hamtaki.
Hiyo siwezi kubali. Ai.
Unajua msichana ako 14 years hana experience ya marriage at all.
Kwanza hiyo ndio smart.
Hana experience ya marriage. Huyu mtu hata labda hatajui kupika. Unakuja unamwambia
Nitapika hizo nini? Nitampikia hiyo wiki ya kwanza ya pili, si atakuwa anajua sasa kuiki.
Kwa hivyo wewe hauongei ukiwa kama baba, unaongea ukiwa kama boyfriend huyu msichana
Sasa kama
boyfriend.
underage.
mzazi sasa.
Uongee kama utapeana aje mtoto wako umpeane kwa mtu na ako 14?
Unaanza kumpikia. Hata tusiende hapo. Ndio sasa upate huyo mtoto uko na bibi.
Ai.
Bibi yako ulimchukua akiwa na miaka 14.
Yes.
Tuanzie hapo. Ulimchukua akiwa na 14,
Alikuwa na 13 over 14 hapo hivyo na miezi 5.
13, 14. Si unataka ikuwe nini chain ya familia, mnachukuana tu mkiwa 14, 13, 14, 13.
Hiyo
Hakuna future.
ndio unajua sasa, unajua kwanza Kenya hata hatufiki 55 huko, tunakufia hapa katikati. So tukianza kuzalia hapa kwa 14, tunaona tukifika 28 tutakuwa na watoto.
Bahati yako si bahati yangu.
Ndio maana yake sasa.
Kuna watu wenye wako 70 saa hii
Lakini sasa
Mimi
as we talk, 100 years na
hata wengine wamefikisha 120.
sijaona mzee huku na rungu.
wanaishi. Kunao
Hakuna.
Kunao wako wengi sana.
hawayuko Nairobi, wako huko vijijini.
Exactly. Huku hatufiki, so huku tuzane. Yeah.
Hapana, unajua una damage maisha ya huyu mtoto.
Unajuaje kwake?
This is a girl. Akona a whole life ahead of this girl. Like huyu mzee anaweza kuwa mtu mkubwa, unaweza kuwa hapo unafanya mtoto wenyewe azae at that age, na maybe angekuwa president, na maybe angekuja saidia hata wewe, akuja kununulia nyumba, akufanyie kila kitu, uishi maisha mzuri.
Na by the way atakublame. Alafu
Lakini hutaki kumsomesha, unamwambia enda ukapate mimba na uko ukuje ulee mtoto.
ataona maisha imekuwa ngumu na atakublame.
Siwezi, unaona?
Juu ungemwongelesha angemaliza shule, labda angekuwa na maisha poa. Venye tu umesema ukisoma, si kila mtu amesoma anakosa kazi.
Hapana, hapana. Hii kitu ehe, hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo kabisa.
Si kila mtu ana kazi. Na si lazima ungoje uandikwe, unaweza jiandika pia.
Sasa Unaona hata huyo boy child ama huyo girl child akipata hiyo mimba, si atazaa? Si naweza kama kuna pesa sinamfungulia kakazi afa analea huyu mtoto na walea wote.
Wakiwa wote.
Eh,
Ukiwa kama mzazi,
Lakini CJ
kama mzazi.
na wakati utaondoka kwa hii dunia ataendelea aje?
atakana nani?
Si sasa ndio hiyo, si watakuwa wanasanya hizo hela, alafu huyo mtoto pia atakuwa amezaa, sasa ameoleka, sasa pia analea, so
Mtoto mwenyewe ana experience.
Nikuulize CJ, acha nikuulize.
itakuja. Itakuja ni kama tu jua ya asubuhi inawaka ikiwa moto, ikiwa moto, ikiwa moto kabisa.
Nikuulize. Una expect CJ, una expect kama saa hii mtu
Alafu inaenda.
Inaenda.
ako 25, 26, 27, 28 anashindwa kusimamisha boma, na huyo mtu amekuwa na experience, amekuwa na ma boyfriends wengi, amekaa, kuna wengine amefanya kamwiste, anachana na huyo mtu.
Ah, ndio.
Una expect mtu ako 14 years hajui anything about men, huyo hata tuseme alikuwa vajo, sasa amepata na huyu msee na amepata ball, una expect huyu dem aweze akuwe na hiyo guts, akuwe na courage, akuwe na kila kitu ya kusimamisha boma gani kama mtu ako 28 hawezi?
Alafu kitu ya kwanza atakuwa na depression.
Unaona huyu wa 20, wacha niwaambie kitu. Huyu wa 28 ananyimana hii kitu. Hii kitu ingeanza kugongwa ikiwa 14 14, angekuwa na experience, angekuwa na boma yake.
Hapa hatuongei kuhusu kunyimana, tunaongea kuhusu mimba.
Alinyima, mbona hakuzaa? Mbona
Tunaongelea
Tunaongea kuhusu mimba.
hakuzaa?
mtoto amepata.
Ana hizo Christmas zote 28 Christmases. Ah. No, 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 no.
Hapana.
Hebu kunyweni yako kwa kitu. Namchia. Hey. Go. Tuzaane.
Hapana, mimi I oppose that. So guys, welcome back. Sasa Sharon, CJ,
Yeah.
tuna reasons za huyu dem kukuwa ako na hii ball. Tumesema, wewe unasema kuna mse tunafaa kublame mtoto azae, we waende wakiendaga watoe watu wa kutoa.
Yeah.
Sisi tunasema take care of this child, teach this child the right things until afike the right age ya ku handle ball, si ndio? So like reasons why, mbona huyu dem apate hiyo ball? Me first.
Ukiangalia na hiyo perspective yake, parents are to blame. Juu if according ya juu according to him, si amesema wazane, kumaanisha hakuwa amekalisha mtoto chini akamwambia uki have sex utapata ball.
Ignorance.
So ukiangalia in that perspective, parents are to blame. But still kuna parents wana take their time, wanakalisha watoto chini, but wanaamua hawatasikiza. So but ukiangalia in that direction, mtoto ndo ako to blame.
So like tukakuwa wazazi kama hao watano ndio wanatuma tukuwe na 200.
Kenya inakuwa wengi.
Hapana, ndio unatuma Kenya inakuwa wengi, na hata sai tunashindwa kumudu hii Kenya tukiwa so little.
Eh!
Sisi wachache hivyo.
Ukituletea wengine tutafanya nini?
Kiburi yetu ndio inafanya tunashindwa kuimudu.
Hapana, si hapana.
Hapana.
Kwa sababu tukiwa na watu wengi hata hatutakuwa tunatumia hizo kuweka pesa chini ya kitanda, juu ya stove, juu ya wapi.
Unajua sije kuna kitu inaitwa dependent age.
Hizi pesa dependent age. Yes.
Dependent na independent age. Huyu mtoto, ngoja,
Sasa unaleta mambo ya dependent, eh?
Hapana, hatuko huko.
kutoka mtoto akiwa 0 to about I think 18 or 17 hapo, huyo ana depend, si zero masufuri, tuko hapa, ana depend on wewe na society na the government in general until akuwe independent, ana depend on himself.
Zero. Kwanza huyo zero zimenishika zimeni. Eh? Oh, ah.
So unasema tuongeze watu wenye wanaendelea tu kutunyonya at the wrong time.
Alafu pia wenye walileta hii system ya watu wengi wamalize shule hapo 18 to 17, alikuwa anajua chenye anafanya.
Eh, watunyonye. Tunanyonyana.
Juu alikuwa anajua below that age mtu hawezi kuwa dependent na like haja mature.
Ehe, huyo msee at least.
Hayuko mature enough. Ndio maana hadi unaweza ona watu wengi wakiwa huko 18, mtu hadi ukipata ball hakuna mtu atashindilia. Provided umemaliza shule na
Ehe. Ehe,
Ona, wacha niwaambie,
uko in the
umekuwa
as
system.
adult.
long as hujaenda miezi 10, si ni 9. So 9 9 kwa mwaka unadhani uko na nini? Uko na mimba kama mbili zinaunganisha na hiyo ingine. So kwa miaka 5 unafaa kuwa na watoto kama watano sita hivi.
Hapana.
Eh, si kwako.
Watoto watano unapeleka wapi? Kama sahii mtu ako na pesa ana struggle ku
Yeye ndiye ajui kutumia hizo pesa, anaweka za nini? Za nini na zii zake? Karatasi unaweka ya nini?
Ni za nani?
Nunua chakula watu wazaane jamani. Tuzaane.
Kwa hivyo wewe utalea wako na ulee wa watoto wako na watoto wa watoto wako.
Eh, eni
sahii unalea nani?
wangu.
Wako. Na si upate wengine ndio ulee wengi.
Na hata ndio na akifika
Achana na watoto wako wakuwe na maisha yao.
hiyo level pia alete tulee.
Sasa utaambia mtoto wako, Wambui kuja, nataka ufanye hivi, umefika 14, Sasa hii age umefika, mimi nataka upate mtu, upate mtoto, tuongeze dunia, hivyo ndio inafaa.
Nitamlea, nitamlea, wewe rudi shule tumalize.
Utamwambia hivyo.
Ama jamii, hata si dunia, ni jamii.
Sitamwambia ye mwenyewe. Unajua kama tunda lenyewe linaiva, anajua kama limeiva. Kama limeiva atachuna alikule.
Lakini unadhani huyo mtoto atapitia yepi akiwa like discriminated?
Hakuna
Hakuna mtu anataka kutembea na
Kwanza na hii society,
hapa, hakuna ya
yeye.
by the way, unajua
mapito.
Hadi hiyo ndio ina lead to
hii society,
Unajua tunasema mti mzuri,
suicide.
unajua, acha nikuulize.
mti mwenye matunda, ngoja
CJ, ngoja. Ngoja nikwambie. Ngoja kwanza.
ona.
So guys, welcome back. CJ, ulikuwa unasema nini?
Ni ndio nilikuwa nasema mti wa matunda unafaa kurushiwa livale, yani mawe, eh? So lazima huyo mrembo akatiwe na apewe mimba na tukue.
Ndio hiyo mti irushiwe hiyo mawe unasema ni kumaanisha imemature. Na venye tunajua si wote mtoto mwenye ako
Eh.
Nyinyi na nani?
14 years.
Aha.
Hiyo ni kitu in logic. Mtu mwenye ako 14 hajamature.
Inategemea na vitu mnakula. Si nimekuambia?
Hapana.
Ehe.
Inategemea nini mnakula. Nyinyi mnakula pizza, chipsi, PK, P2. So vitu kama hizo hamwezi nona. Eh?
Si mambo na kunona. Ukiangalia kitambo, mmesema kitambo watu walikuwa wanapata walikuwa wanaruhusiwa kupata watoto hiyo age ya 14 kwa sababu ya vitu walikuwa wanakula.
At a young age. Aha.
Lakini watoto wa saa hii vitu wanakula like hawajakuwa exposed to such things.
Mtoto unamlea na Weetabix, una expect abebe mimba aje?
Ah, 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 ah.
Hapana.
Sasa we ndio unataka abebe Weetabix na mimba.
Weetabix.
Mpe ugali, abebe nayo. Na utaniambia.
CJ, sahii kila kitu ni kama tu ni modern.
Hakuna.
Unga hakuna ati nini. Sahii hata ni watu kidogo sana wanaendea
Ile ya kisiagi,
Nyinyi ndio
kisiagi.
kisiagi.
hampendi hizo za visiagi.
Sahii kuna mpaka unga hata ile ya uji.
Ah, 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 ah. Iye ah, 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 ah.
Imekuwa sijui imefanywa sijui nini.
Hapana.
Mahali kaa Nairobi ni ngumu upate kisiagi, alafu
Ehe.
Iko. Huku iko, huko iko, ni mahindi tu natafuta.
utaenda mbali kutafuta kisiagi na kuna unga kwa duka? Hapana.
Hata saa ingine mnapika kama yengele.
Sasa Nairobi una shamba?
Si iko, wewe ndio hutaki labda kulima. Enda kazi.
Hapana, ni ngumu upate.
Wewe uko na shamba?
Eh, si kwangu.
Wapi? Nairobi?
Eh.
Kwa nyumba ya kukomboa ama ni nyumba yako?
Ama umepanda hapo kwa nini?
Si kwangu nalima shamba yangu.
Si kila mtu ako nyumba yake.
Ama mnasema gani?
Kwa nyumba za rental huwezi pata shamba.
Si tuna rent Nairobi alafu unapata shamba wapi?
Si ndio hiyo hiyo ndio nawaletea watoto. Hiyo shamba ama ni gani hiyo mnasema? Eh?
Sije. Okay, it's the same.
Eh! Eh, tuzani.
Unasema tukule hizi akina mihogo, akina
Oh, mihogo, achana mihogo.
Eh.
Eh.
Ehe, tunaongelea nini?
Hiyo chakula yenye unasema
Si mnakula, muachane na hizo vichips.
tukule nini?
Busuma.
Kama mashamba zinaendelea tu kupungua tu ni kujenga,
Enda kazi,
Si ndio
wanajenga zinaenda
tafuta
wanajenga tu.
wapi?
mwanaume akupe kitu kidogo.
Alafu shamba.
Hapana, pesa ununue, wacha kunyima, peana
Sponsor.
Kununua nini?
vitu.
Nitafute sponsor anipe pesa.
Ukisota, si ndio?
Ni sawa nitafute sponsor lakini nikiwa na miaka mzuri, si kuniambia ati ni kuwa nikiwa 14 ndio ati nianze kutafuta sponsor.
Huyo sponsor pia ako na bibi na bibi anaumia.
Webo iko sawa. Kama anakupea kitu kidogo, ni sawa, tuache tuishi hivyo hivyo.
Na sasa unadhani after wamepata sponsor unadhani atatamani kuolewa? Juu anajua maisha ni nipe, nipe, nipe.
Nipe, nikupe, nipe, nikupe.
Hapana.
Yeah. Na tuishi, bora aachilie.
Nipe nikupe.
Bora aachilie mimi.
Asikazie, apeane kupeana.
Ah, si kazi.
So una support tupeane hii kitu kabisa.
Ipe hata kwanza saa hii.
Eh?
Tupeane hiyo kitu.
Hapana, kama shamba zinakosekana saa hii na sasa tukipeana tutapeana tu kupeana.
Unajua ukipeana, the more you give, the more you give, una hiyo
So mimi
Kuna watu
kizungu sasa umeshika?
nikipeana Kenya inaendelea kuwa kubwa, si ndio?
na give na hawa give back.
Ah ah.
Unajua mtoto wa 14 unafikiria, ngoja.
Hata si ndio?
Mimi nakumbuka when I was 14 years, kenye nilikuwa nafikiria, guys, I don't want judgment. Nilikuwa nafikiria vile nitafanya harusi kubwa.
Vitu kaa hizo.
Nikuwe na nini, nikuwe na maisha mzuri.
Ah ah.
Ehe, nilikuwa nafikiria nini imetokea mam, kuna kanguo kengine hapo kametokea.
Ah. Eh.
Hiyo time kulikuwa na simu, so nilikuwa nataka simu na akili yangu ilikuwa so small.
Alafu pia venye unasema
Sahii nafikiria nyumba, nafikiria shamba, nafikiria vitu kubwa.
mambo ya shamba.
Sasa hiyo huyo mtoto anafikiria tu vitu tudogo.
Wewe wacha nikupee ujanja. Wacha nikupee ujanja. Hebu enda tu sasa upate mimba. Tuone 2025 utakuwa wapi?
Hapana.
Utakuwa na mali. Mtoto
Nitakuwa
Mali inatoka
anakuja na pesa.
nateseka mali.
wapi?
Eh?
Mtoto anakuja kama ameshika pesa hivi.
Inakuja wapi?
Anakuja kama ameshika pesa hivi.
Baraka, baraka.
Baraka.
Alafu pia unasahau.
Eh, hawezi lala njaa.
Hao watoto wana,
Hapana, acha
Mtoto
ngoja CJ,
nikwambie, unasahau
akiwa
watoto wako streets ni walikosa kuja pesa ama pesa zilienda wapi wakizaliwa?
kitu moja.
wanakataa kwenda kazi, wanakataa.
Zilichukuliwa pesa wakizaliwa.
Kwa hivyo huyu mtoto akizaliwa atazaliwa akiwa ameenda kazi, alete sahani yake, si ndio?
Pesa. Akuja na kazi.
Anakujanga nayo, hiyo ni inakuja automatically.
Hapana, au umeulizwa au wa
Automatically gani?
Eh.
street hawakuwa na sahani yao.
Aya, hao wa street ndio nakuuliza, hao wa street
Hawa street.
Hawakuwa na sahani yao.
daktari walichukua pesa wakaenda nazo, wao wakatoka
Hao
Wakaenda nazo
bila.
wengine wenyewe wanapendanga kuwa kwa street.
nyumbani.
Juu unapata watu si kuna watu wakubwa tu kwa street.
Wanapendanga kuwa kwa street.
Kwa nini? Si ni watu.
Ama ni mandovu? Si waende kazi, waende mjei.
Kuna mtu anachaguanga kuwa kwa street?
Eh?
Yo,
Ngoja, we mwenyewe umetuambia kuna watu wamesoma hawana kazi.
Ehe.
Una expect aje mtu mwenye ako kwa street apate kazi angalau kuna mtu amesoma na hana?
Na alienda aje kwa street? Alienda, alijuaje
Si labda
unaona alizaliwa na
ni street?
alijipata huko, alijipata huko 14
huyo mtoto mwenye ako 14.
Eh.
Unaona huyo mwenye ako 14 mwenye unasema ndio alimzaa, ndio maana ako kwa street sahi.
akafukuzwa kwao.
Sasa unajua kama sisi wote tungeelewana, tungekuwa tunasaidiana, sisi wote tungekuwa jamii moja.
Na sasa
Nakupea mimba unanilelea, unapea mimba unalelewa. So tunaleana.
Tunaleana.
Si Kenya tunakuwa ni kama sisi ni tunaleana.
kazi yetu ni kulea watoto,
Eh, tuna sijasahau.
Alafu unajua unasahau kitu moja, tukiendelea kuzaana, si ati Kenya inaendelea kuwa kubwa.
Eh.
si ndio?
Ina
Sisi ndo tunaijaza, haiendelei si ati katoto kakikuja Kenya ina expand,
wacha ijae.
Acha nikuulize CJ,
kakikuja Kenya ina expand.
Niulize.
kama hii soda sahi, si ndio?
Eh.
Nikiendelea kujaza soda, hii glasi itakuwa kubwa?
Eh. Idi.
Hii glasi itakuwa kubwa?
Haya, jibu swali.
Ah, so unakunywa kidogo alafu unaongeza.
Hapana, sijasema nikunywe, niendelee kuweka soda hapa ndani. Hii glasi inakuwa kubwa?
Unataka eh.
Hapana.
Hapana.
Hebu weka.
Nikiendelea kuweka itamwagika, si ndio? Kwa nini?
Eh.
Kuongezea kitu si kumaanisha surface yenye imeihold
Hata umekuja
Ina expand.
inakuwa kubwa.
vizuri sana na ngoja sasa umenikuza kwa mwenyeginyigi.
So ndio nakwambia, ndio na
Hapo kabisa umenikuza kwa mwenyeginyigi. Sasa ukiongeza imwagike. Ndio hao watoto wanamwagika kwa Kenya. Tunamwaga, tunamwaga.
Lakini ile container yake, ile resources ya kukuwa na hao wasee haija change, it's still the same.
Konte mi chenye tu naweza ambia watazamaji, tuzae. Wewe kama uko hapo unaniona na pia ungependa nikuzalie, inbox.
At the right time.
At the right time, my girls, please, tafadhali, at the right time.
Usisahau, asikupotoshe, at the right time.
This is at 14, 15, 16, 17, hata 18, even 19 towards some extent.
Alafu we msichana, hiyo mimba ni wewe unabeba,
It's not the right time.
14 inbox me, 17 inbox me,
si yeye, ni wewe.
Huyu anawapoteza, guys.
18 mpaka 65 inbox me.
Huyu anawapoteza, guys. Thank you so much for watching.
Ah ah.
Please subscribe to our YouTube channel at CJ
Sijui uko na mambo yako.
Oh.
Peter 254. Like, tafadhali mtuachie comments. Hii story tumeiachia hapo juu tutaargue the whole day. Tuachie comments what you think, ama hata topics mnataka to discuss. Tunawapenda sana. Bye. I was Cynthia, this was Sharon and CJ. Tupatane next time Sunday at the same time, same place. Bye.
Bye.